Yes, na mtazamaji wa SFTV tuko na Heavyweight Dula kuendelea kupiga spana mbili tatu, lakini spana ambazo ndani yake zina fakti. Heavyweight, mambo ni aje?
Kwema ndugu yangu, mambo anasemaje?
Shwari, uko poa?
Niko njema.
Bana, Tanzania imekuwa ya moto kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni jambo la nikah, kwa maana ya ndoa ya Stephane Aziz Ki Burkinabe huyu na bimdada wa Kitanzania Hamisa Mobetto. Lakini kubwa zaidi ni sintofahamu ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo mama yake ama mlezi wa Stephane Aziz Ki akimtuhumu rais wa vilabu vya soka barani Afrika Engineer Hersi Said. Hili unalizungumziaje?
Of course kwanza jambo la Aziz Ki na Hamisa Mobetto, mimi kwa upande wangu nampongeza huyu jamaa. Ni jambo zuri, kila kijana kwanza amekuwa kama mfano kwamba yule ni mtoto wa Kiislamu na dini yetu sisi inakataza mambo ya zinaa na inahamasisha vijana wanapofika umri wa baligh waweze kuvuta jiko na waweze kustiriana. Maanake kwenye mambo ya ndoa kuna kustiriana, umenielewa? Nampongeza na nitaandamana na nitakuwa against na mtu yoyote ambaye atazungumza maneno yoyote ya hovyo kuhusiana na hiyo ndoa ya Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki, sawa eh? Ya, ni jambo la kheri, lakini kwenye hiyo sintofahamu hata mimi nimeiona. Ya, hata mimi nimeiona, ingawaje mimi ni mtu wa football bwana. Sijui kwa nini mnapenda sana kunivuta vuta huku kwenye mambo ya nje nje, lakini mimi ni mtu wa football, lakini kwa sababu umetaka nitie neno, wacha nitie neno kwamba ile swala la Sanata Ki ambaye ndo mama mzazi wa Stephane Aziz Ki inaaminika, kwa sababu hata mimi sina vithibitisho vya 100% eti kwamba mama yake Aziz Ki amezungumza yale mambo, kwa sababu tunayaona mitandaoni na ile akaunti inavyoaminika kwamba ni akaunti ya mama yake Stephane Aziz Ki inavyoaminika. Mimi sina proof ya 100%, lakini just in case kwamba kweli mama yake akawa analalamika kile kitu na anamshtumu moja kwa moja Hersi Saidi, kwa upande wangu mimi sijajua confidence hiyo anaitoa wapi, kwa sababu kipindi ambacho Stephane Aziz Ki anatua Yanga, hapa nazungumzia msimu wa 2021-22, umeelewa? Before hajatua Yanga, vilabu vingi vilimfuata huyu jamaa, umeelewa? Kwa sababu alikuwa na performance nzuri sana kwenye michuano ya kombe la shirikisho, umeelewa? Na ASEC Mimosas ilikuwa ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa ni kigingi kwa Simba Sports Club, kwa sababu walikuwa kwenye group moja sambamba na Gendarmerie na RS Berkane. Huyu Stephane Aziz Ki alikuwa na performance nzuri. Alikuwa mchezaji pekee kuifunga Simba nje ndani kwenye michuano ya kimataifa, katika michuano ambayo Simba wameweza kushiriki, si umeelewa, kwenye hatua ya makundi. Na alifunga pia RS Berkane nchini Morocco, umeelewa? Aliwafunga Gendarmerie. Alikuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kucreate nafasi. Sasa alikuwa anafuatiliwa na vilabu mbalimbali, si unanielewa? Na miongoni mwa vilabu ambavyo vilipeleka ofa ilikuwepo Simba Sports Club, ilikuwepo RS Berkane, lakini walikuwepo matajiri wa Misri ya Pyramids FC. Zote kwa kumbukumbu zangu zinanambia ni vilabu ambavyo viliulizia uwezekano wa kuweza kufanya kumsajili Stephane Aziz Ki. Umeelewa? Lakini Engineer Hersi alikuwa mstari wa mbele kwenda mpaka nchini Ivory Coast na kwenda kuzungumza na mama yake Stephane Aziz Ki, jambo ambalo lilizua au liliteka mitandao baada ya picha ya Aziz Ki kuonekana yupo na Engineer Hersi pamoja na mama yake. Umeelewa? Jambo hili liliteka sana nyoyo za mashabiki pamoja na wadau wa soka Tanzania. Umeelewa? Kwa hivyo mama yake Stephane Aziz Ki alishawishika na project, alishawishika na maneno ambayo alipewa na Engineer Hersi na akakubali kunegotiate mtoto wake aweze kuja Tanzania kucheza katika klabu ya Yanga. Si unanielewa eh? Lakini unapokuwa una negotiate swala la mkataba wa mchezaji wako, sijajua walizungumza kipengele gani, kwa sababu kwa potential ambao alikuwa nayo Stephane Aziz Ki na kwa tabia za timu kwa tabia za wachezaji wa Western, umeelewa? Mara nyingi huwa wanapenda kuweka vipengele ambavyo vinawaruhusu wao kuweza kufanyaje kwenda katika klabu nyingine ambayo inamhitaji, kama itakuja na ofa nzuri zaidi, aidha Ulaya au kwenda kucheza soka la Magharibi huko Uarabuni, umeelewa? Sasa kwa mantiki hiyo, huyu mamake Stephane Aziz Ki alitakiwa kwanza kabla ya kunegotiate na kukubali, kwa sababu siamini kwamba alikuwa anaijua Yanga kwa undani.
Alitakiwa kwanza ajue ana negotiate mchezaji wake kwenda kucheza kwenye klabu ambayo ina tabia gani. Je, ni klabu ambayo inaweza kurelease mchezaji kirahisi? Je, ni klabu ambayo inaweza kufika yale matakwa ambayo yeye anayataka kwa mchezaji, kwa mtoto wake ambaye pia ndo yeye kama mama yake alikuwa ndo agent wake anayemsimamia. Alitakiwa afikirie hayo yote. Sasa kama hakufikiria, leo hii lawama anamtupia nani? Kwa sababu unaposema sijui wewe engineer ni Evo, sijui wewe ni mlaya, sijui wewe ni hivi, umeelewa? Haisaidii. Una complain kwenye mitandao, lakini haikusaidii kwa sababu ilitakiwa before haya mambo hayajatokea, ulitakiwa uwe umeshafuatilia, umeshafanya research ya kujua una negotiate na mtu wa aina gani. Hizo ni principle ndogo ndogo tu kwenye kunegotiate, sio tu kwenye contract ya mchezaji mpira, bali hata kwenye contract za kibiashara. Huwezi ukafanya biashara na mtu ambaye humjui kiundani, hujui tabia zake. Wewe umemsikia tu huko unafanya naye, lazima ujue kwanza huyu unafanya na mtu wa aina gani. Umeelewa? Ni mtu ambaye ana characters gani kwenye biashara, misimamo yake ipoje? Si umeelewa? Sasa leo hii katika shutuma ambazo pia amezitoa nimeiona, anasema kwamba analazimisha yule Stephane Aziz Ki abaki Tanzania. Maana hapo tayari kuna story hii kwamba inawezekana yule mama alikuwa anataka Stephane Aziz Ki acheze Yanga kwa muda fulani, then I explore market nyingine kwenye vilabu vikubwa zaidi ya Yanga. Maybe imeona hilo swala lishakuwa gumu, na akizingatia mtoto kashapewa mke wa Kitanzania.
Kwa maana Azizi ni kama anazuiwa, mama limemfika hapa.
Yaani mama ana complain kwamba yule engineer Hersi kwa mujibu wa zile taarifa za mtandao amemwozesha yule kwa shinikizo, lakini vile vile ni katika plani ya kufanya abaki Tanzania. Ina maana tayari tunapata picha kwamba kumbe yule mama wa Stephane Aziz Ki hakumaanisha kwamba Stephane Aziz Ki ndo amefika Yanga ndo dream team yake. Inawezekana alikuwa anataka kuexplore, umeelewa, soko kubwa zaidi kwenye career ya mtoto wake. Sasa kashaona akapewa na jiko, na unajua wanawake wanavyokuwa na ushawishi mkubwa, kwa sababu yeye mama wa Stephane Aziz Ki anaelewa, kwa sababu yeye si mwanamke. Kwa hiyo inawezekana ashaona kwamba hapa kuna possibility kubwa mtoto wangu akang'ang'aniwa. Umeelewa? Na ndio kitu ambacho pia katika miongoni mwa complaints zake, ukiachana na kwamba hakualikwa, sijui hajui kuhusu sherehe, sijui na nini, sijui kama ni kweli, maanake hata mtoto ashindwe kutoa taarifa, hainiingia akilini. Maybe mtoto alitoa taarifa, lakini labda yule mama hakuridhika nazo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi nikaingilia sana huko.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa huko mimi ndo napotaka kwamba inawezekana hapa yule mama alikuwa anataka Stephane Aziz Ki acheze Yanga kwa muda fulani, then aende sehemu nyingine. Sasa kashaona hichi ni kikwazo. Kwa hiyo alitakiwa kwanza afuatilie scenarios za Yanga kuachia mchezaji huwa inakuwa vipi, kwa sababu hata wakati Mayele anaondoka, yeye mwenyewe, sio mimi Heavyweight Dula, yeye mwenyewe Fiston Mayele, Fiston Kalala Mayele aliwahi kutoka hadharani na kuwashtumu Yanga kwenye mtandao wa Instagram live kabisa, akasema bana, wale wananitupia majini kwa sababu hata wakati naondoka hawakuridhika, hawakufurahi, hawa nini, hawa nini, umeelewa? Na mara nyingi wamekuwa na cases nyingi za kudaiwa daiwa mchezaji labda wamemtimua wana nini na, yani inapotokea swala la transfers upande wa Yanga kumwachia mchezaji mzuri ni ngumu, lakini hata wakimwachia mchezaji mbovu wanamwacha na madeni wanamlimbikiza, wamlipi na vitu kama hivyo. Sasa hivi vitu hivi vinaharibu character ya klabu yao, si unanielewa? Sasa ili sakata la Sanataki, yeye kwa sababu kama anamsimamia mchezaji mkubwa kama Stephane Aziz Ki, maanake ana ukaribu na mawakala wengi, kwa sababu si atakuwa anapokea mazungumzo na watu wengi, lazima atakuwa anawatia sumu. Umeelewa? Kwa babana ile klabu ina hivi, kuna mtu anaitwa huyu, kuna mtu kwa sababu hata huyu engineer Hersi sio mtu wa kwanza kulalamika kuhusu, yani huyo mama sio mtu wa kwanza kulalamika kuhusu Hersi. Hata kipindi anasumbuana na Faisal Salum, shutuma nyingi alimtupia huyu Hersi. Sio unanielewa? Shutuma nyingi zilitupwa kwa huyu Hersi. Nyingi sana. Alisema bana, na alifika stage akasema kama ikibidi mimi kurudi Yanga, huyu jamaa aondoke, au umesahau? Si alisema huyu Feitoto.
alisema maneno alisema
Kwa hiyo manake tayari kwenye ukijaribu kufuatilia ile trend ya matukio utagundua kwamba pande zote mbili zina makosa, zote mbili yani zina makosa.
labda Heavyweight yeye unachokizungumza nataka kumaanisha kwamba labda kwenye dili ambalo Stefan ilibidi aende kwa wekundu wa Msimbazi Simba, mama alivyo block baada ya safari ya rais kutoka kwa mtani, ni labda yote ndio chanzo cha haya. Na ukiangalia historia na rekodi za Simba, wana historia nzuri ya kuruhusu wachezaji pindi wanapopata nafasi.
Unajua kwa mfano Stephane Aziz Ki ange mama yake ange opt kwenda na nani? Na Simba, possibly Haya mambo yasingetokea, kwa sababu tunaweza tukawa tunawazungumza Simba kwenye engo nyingi, lakini linapotokea swala la kuwa treat vizuri wachezaji wake, kuanzia players pamoja na ex players, wachezaji waliopo currently pamoja na wachezaji ambao wamewahi kupita Simba, Simba ni the best kwenye hilo swala, ni the best kwenye hilo swala, umeelewa? Kwa hivyo hata ingetokea hili swala Stephane Aziz Ki, kwa sababu hayo ni maisha yake nje ya uwanja, amempenda Hamisa Mobetto, umeelewa? Anataka kufunga naye ndoa, hewallah. Simba wangefuata procedures zote, sio, umeelewa, za kumsimamia kama mlezi wa kwanza, kwa sababu wao ndo wamemleta nchini, wao ndo wanalipia vibali vyake vya kukaa nchini, wao ndo wanamfanyia kila kitu ambacho anahitaji kupata kama mchezaji wao akiwa Tanzania. Naamini wangefuata protocol zote. Sisemi kama Hersi hajafuata, lakini kama imetokea yale maandiko kweli yametoka kwa mama yake, ndo tunajaribu kujibu hilo swali kwamba kwa Simba ingekuwa sivyo hivyo. Umeelewa? Kwa Simba ingekuwa opposite, kwamba wangejaribu kuwasiliana pia na wazazi, wangemshauri bwana mdogo kwamba hapa bana hii hivi na hivi, na maisha ya soka ni mafupi. Umeelewa? Huyu Aziz Ki fresh career yake, yani kwamba miguu yake ibaki stable, ana miaka 2 mpaka 3 mpaka 4, haiwezi kuzidi 5. Umeelewa? Kwa sababu ya umri wake na jinsi alivyowahi kutumika katika career yake ya soka. Kwa maana hiyo tayari sasa, mfano soka lako limemalizika hapa Tanzania, nini kinafata yeye na Hamisa? Wanaenda Burkina Faso au wanabaki Tanzania au kuna kuwa wanaenda Ufaransa au inakuwa vipi? Yaani lazima kuwa kuna moja kwa moja kuwa kuna kitu ambacho kinafuata, makubaliano ambayo yanafuata kwenye maisha yao, ambao hayo ni maisha yao binafsi, hatuwezi kuyaingilia, si ndio? Kwa hiyo Simba wangejaribu kuangalia hayo yote pamoja na kufikisha kwa wazazi, umeelewa? Mpaka harusi inafika, lazima kungekuwa kuna mwakilishi kutoka nchini Burkina Faso, aidha baba yake, mama yake, au wote kwa pamoja, pamoja na ndugu zake wote. Sio kusema kwamba hapa upande wa Aziz Ki anawakilishwa na Engineer Hersi peke yake na sijui na wana Yanga sijui na nini. Sidhani kama ingekuwa hivyo, sidhani. Kwa mantiki hiyo narudi kwa huyu mama yake. Mama yake hapo sasa nafikiri umejifunza kwamba unapo negotiate, iwe mwanao asiwe mwanao, unapo negotiate na mchezaji, kama una matakwa mengi ambayo unahitaji yafuatwe, jaribu kuangalia una negotiate na club ya aina gani, jaribu kufuatilia viongozi wa hiyo club wana malengo ambayo wewe unayo kwa mchezaji wako, sababu unaweza ukawa wewe una malengo na mchezaji wako fulani, lakini viongozi wa ile club wana malengo yao tofauti na malengo yako wewe, si unanielewa? Ndio kilichotokea hapo. Kwa hiyo anatakiwa afuatilie, ajue siku nyingine kwamba anapo negotiate contract yoyote na mchezaji yoyote, anatakiwa aangalie, je, yanaendana sambamba na yeye anavyotaka, ili siku nyingine asitoke hadharani na kuanza kulialia kwenye mitandao ya kijamii, haimsaidii. Umeelewa? Kwa sababu tayari ameshafunga ndoa na yule tayari ni mke wake. Wewe hata ukilalamika ukilia, yule atamsikiliza mke wake zaidi kuliko wewe mama yake, kwa sababu ndio inavyokuwa. Wewe ukishaoa mama yako anakuwa second tena, mke ndo anakuwa kitu cha kwanza. Mke wangu bana akisema hivi, utafuata atakachosema mke wako. Mama anakuwa wa pili. Umeelewa? Na ndio maana wazazi mara nyingi mtoto akishaoa wanakuwa wanamuacha amue anachotaka.
Yanabaki ya kifamilia.
Anabaki bana malizaneni. Umeelewa? Kwa wazazi wenye akili wanaelewa, kwa sababu vinginevyo utatafuta mgogoro kati ya mzazi na mke, ndio kinachotokea. Kwa sababu yale maneno yanaenda kuaffect hata kwa Hamisa. Kama ni kweli Hamisa atajisikiaje? Mfano kama ni kweli Hamisa anajisikiaje? Maanake anaona kwamba mimi tayari kule wameshanikatali. Kwa sababu si ameandika pale, oh, hii harusi imelazimishwa, sio hivi na hivi. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, ikitokea ili mimi nampongeza Stephane Aziz Ki, lakini hili swala Sanataki anabidi akubali tu kwamba na njia sasa sio tena kwanza kumsema engineer sijui hivi na hivi na hivi, no, haitosaidia. Njia rahisi nafikiri ni kwanza kukubaliana na hili swala, then yeye na engineer wakae wamalizane kwamba bana, sawa, alishatokea, tuna solve vipi? Kwa sababu mimi nataka hichi na hichi na hichi, nilikuwa na ofa ya mchezaji wangu anahitajika sehemu hii na hii na hii, nataka tu negotiate tumwachie. Kama ni issue ni kwenda mbali, kwa sababu mke sio issue. Manake akishaolewa ataenda kwa mume wake hata iwe wapi, sio, unanielewa? Issue tu ni yeye kuzungumza na Stephane Aziz, ila mama yake anachoogopa ikitokea Hamisa amesema mimi sitaki kutoka nje ya Tanzania, hapo ndo nafikiri anachoogopa yule, kwa sababu wanawake wana nguvu. Umeelewa? Mwanamke ana nguvu, akishasema mimi sitaki, ubavu wako tena. Mtoto kasema huyu hapa ananilalia, unadhani kuna nini kinatokea? Ndio maana mama anaogopa kwamba sawa, nimeongea na engineer, nimefanya hivi, nimeongea na mtoto wangu, lakini kaenda kwa mke wake, mke wake kaambia mimi nataka uendelee kucheza Yanga.
Nini kinafuata?
Mke wake sio anasema upande wa pili.
Hata kama ndio inajulikana, lakini mwisho wa siku yule Hamisa maybe anataka abaki Tanzania, utajuaje? Hicho ndo kikubwa sabana, mimi nataka abaki Tanzania, umeelewa? Na hata yeye Hamisa sidhani kama atahitaji kwamba aende amuone Aziz Ki anacheza nje ya Tanzania, sidhani. Labda itokee kuna big deal sana yani ambayo kivyovyote hakuna namna zaidi ya kukubali, lakini pia ni mpambanaji ule. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa ngumu kama ikitokea issue kubwa ya pesa, si unanielewa? Lakini mimi kwa upande wangu bwana, mimi kama nilivyosema tu, haina haja ya kurudia. Yule Sanataki siku nyingine ajifunze, kwa sababu ofa zilikuja nyingi. Simba walikuwepo, RS Berkane walikuwepo, Pyramids walikuwepo. Ilitakiwa ureview zile ofa zote kwanza kabla ya kusema huyu ametoka huko amenifuata, kwa hiyo huyu yupo serious. Achana na hayo mambo. Kama ameonyesha userious kwenye kudemand mchezaji kama hivyo, hawezi kushindwa kuonyesha userious wa kumng'ang'ania huyo mchezaji mpaka itoke damu. Kila unapotaka kumtoa na yeye anang'ang'ania vile vile, kama alivyoonyesha userious kwenye kumpata, wewe utafanyaje? Kwa hiyo siku nyingine unatakiwa uwe we mama, siku nyingine kuwa makini, usinegotiate contract na mtu ambaye hujamsoma, hujajua tabia zake, hiyo klabu hujajua misingi yake, umeelewa? Klabu haitaki kumwachia mchezaji. Mchezaji anapata ofa kubwa, Clement Mzize, subiri usikate. Clement Mzize kapata ofa kubwa, umeelewa? Mtanzania yule angeenda kuipa uchumi nchi ingeongezeka pato la uchumi, kwa sababu angefanya uwekezaji mkubwa baada ya kupata mabilions ya Wydad huko. Wamemwacha, umeelewa? Lakini kwa bahati nzuri, kwa sababu riziki ilikuwa inakuja Tanzania, wameondoka na Selemani Mwalimu, tumuombee kila la kheri huko, umeelewa? Haya, kama Mzize Mtanzania mwenzetu amembania huyu Stephane Aziz Ki alomtoa Burkinabe huko itakuwaje? Kwa hiyo Sanataki mamangu, pole na yanayokukuta. Siku nyingine jifunze, usinegotiate kabla hujasoma mtu tabia zake.
Shukrani sana.
Asante.